Wakitoa ya moyoni mbele ya jeshi la polisi la wilaya ya Ludewa ambao walifika kijijini hapo kwa lengo la kutoa elimu juu ya kupinga vitendo vya ukatili baada ya siku za hivi karibuni kutokea tukio la vijana kuwapiga baadhi ya wazee waliokuwa wakituhumiwa kujihusisha na vitendo hivyo vya kishirikina.
Ndio baada ya kuona yale yanaenda yale kama mfululisho. Huyu tunamzika na mwingine anapata anaumwa. Anatupaka hospitalini hawaponi, wanakwenda. Sasa wakiumwa wakiamua kutafuta miti ya porini, unatafuta miti ya porini, mtu anapona. Anaanza kuongea.
Uchawi kwa kweli duniani upo. Mimi mwenyewe Desideria nilitaka kuwa mtoto wangu mwenyewe nilitaka kuua, angekufa. Nikaenda kwa baraza la mila, baraza ndio tulimwomba baba atafute baraza la mila. Nikaenda kwa baraza la mila, jamani, mwanangu pale mwanzana anataka kufa pale. Wakaniambia kwa tafute nguvu kazi. Bado leo yupo mzee huyu. Wakaenda, nikaenda kule nikamwomba kwa sababu kwa tukachukua wale watu. Wakaja pale. Kwa kweli wale watu pale la kwanza alizungumza mwenye mdomo wake ambapo alifanya kitendo hicho. Tunashukuru sana mama kwa kuwa kutafuta hili swala. Ungeliongea pembeni mwanao angekufa.
Matatizo yote haya yanayojitokeza hapa kijijini, baraza la mila hamna. Vijana walilia na tatizo kama hili la uchawi. Tukae na viongozi wetu, labda mbona hivi vifo vinatokea mara kwa mara, kuna tatizo nini? Manake mkikaa kama viongozi, basi kama kuna tatizo basi tulete hata waganga, watu tuwe wanatupima, ama twende pale. Mtu leo uko naye kijana kama hivi ninavyoongea hapa, mkutano hapa, kesho utashangaa sipo.
Baada ya kutokea kwa tukio hilo, jeshi la polisi wilayani humo limewakamata vijana wote waliohusika sambamba na wazee hao waliotuhumiwa, huku miongoni mwa wazee hao akiwemo bibi ambaye amekuwa akiwataja wachawi hao, ambaye wananchi hao humuita kwa jina la mpelelezi wao, huku elimu ya ukatili ikitolewa mbele yao.
Kuhusu mpelelezi wenu, mwambieni aje asajiliwe, atambulike, ili anaposema bwana, hii tunahisi ni fulani ndo anafanya hivi, ili panapotokea shida yeye kwa sasa amesajiliwa, atakuwa amepewa mipaka. Na yule ambaye anachimba mti kule anasaidia dawa, baada ya mpelelezi kusema tunahisi fulani, yule naye aje asajiliwe, ili akitoa hiyo ikimzuru mtu achukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, au ikimsaidia basi tumpongeze, ametufanya nini? Ametusaidia.
Kuna watu ambao wanatenda makosa kwenye jamii zetu. Hatusemi waachwe kwa sababu wametenda makosa. Tunatakiwa kufata njia sahihi za kuwawajibisha hao watu. Kuna vitendo vinavyohusiana na ushirikina hasa kwenye jamii.